Zaidi sisi kuliko mtu yeyote anayetuzunguka, kwa sababu siku zote uko na bosi wako huyo, si ndio?
Ndiyo.
Kwa unajua ni wakati gani umwambie nini na nini, yeye unafikiri atarespond ama atajibu vipi kwako. Kwa lazima usome saikolojia yake kabla hujamwambia jambo lako ili liweze kufanikiwa. Lakini ninachotaka kusisitiza hapa, ajali nyingi zimekuwa zikitokea kwa sababu mbalimbali, lakini ikiwepo na kuchoka kwa madereva kuwa barabarani muda wote, kusinzia. Uongo kweli? Na ninyi ni binadamu, na binadamu yoyote lazima apate muda na masaa ya kupumzika. Madereva oye! Lakini jambo lingine, ajali zingine zinatokana na uzembe tu, sio kwamba huyo mtu amechoka, lakini ni uzembe. Na ninyi mna dhamana kubwa sana. Mtu anayeshika roho ya mtu mwingine, wa kwanza ni Mungu, ndio mwenye dhamana yetu wote binadamu. Lakini mtu wa pili anayeshika dhamana ya mtu mwingine kwa sisi binadamu ni dereva. Kwa umepewa dhamana kubwa ya uhai wa binadamu, ambapo binadamu uhai wake ukiondoka hatuna nafasi ya kurudisha tena. Kwa hiyo mna dhamana kubwa sana. Lakini changamoto nyingine au mambo mengine nataka kusisitiza ni kuepuka ama kuepukana na masuala ya ulevi wa aina yoyote wakati wa kutekeleza majukumu yenu. Kuna mwingine anakuambia nisiposhtua, hapa siwezi kufika, hii ngoma inalala hii. Sio? Yaani lazima ushtue kwanza, si ndio? Sasa ukishtua unajikuta unashtuliwa mpaka. Kwa hiyo tusishtue wakati tunafanya kazi hizi. Juzi kuna mtambo ambao tumeuzindua kama serikali. Na bahati nzuri mimi ni makamu mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani taifa, kwa kushirikiana na matrafiki wote wa mikoa pamoja na trafiki ngazi ya taifa. Mojawapo ya changamoto tunazozikuta ni pamoja na madereva kutumia vileo ama vilevi wakati wa kazi zao. Niwaombe na kuwasihi tusifanye hivyo, maana ajali ikitokea haitamuhusu tu yule uliyembeba au dhamana ya watu uliowabeba, ni pamoja na wewe na familia yako wote, kwa sababu tunategemewa katika familia zetu. Uongo kweli?
Kweli.
Na kama tunategemewa, ni sawasawa na mtu unapoondoka asubuhi, unaaga, unamwaga mtoto, mke wako, familia yako kwa ujumla, jamani nakwenda kazini, na nikienda huko tunataraji jioni tutaonana, ama kesho kama unaenda safari ya mbali, ama baada ya wiki moja. Na wakati mwingine mwingi huwa tupange hata nini kitatokea huko, kwa sababu iko nje ya uwezo wetu. Sasa yanapotokea huko, haujaaga kwa maana ya haujatoa maelezo yoyote kwa hiyo familia yako ama ukoo wako ama ndugu zako. Mwisho wa siku familia ile inapata shida. Kwa sababu gani? Uzembe mmoja tu ulisababisha vifo vya watu wengi. Vileo tupunguze. Lakini jambo lingine, kuzingatia sheria za usalama barabarani, kwani dereva wa serikali anaaminika kuwa dereva makini na mwadilifu. Hivyo haya yote muyazingatie katika kutekeleza majukumu yenu. Na jambo lingine, kama ilivyo kwa watumishi wengine wa serikali, tunasisitiza kujiepusha na vitendo viovu vinavyoweza kuwasababishia magonjwa, kushusha hadhi ya utumishi wenu na matumizi mabaya ya magari ya serikali pamoja na ya taasisi mbalimbali. Kazi ya udereva ni ya heshima, lakini baadhi yetu tunaidharau. Kwa sababu gani? Kuna mwingine akinunua kitu, iwe gari, iwe pikipiki, iwe chombo chochote kile cha moto, unaanza kujifunzia wakati ndio kwanza haujaenda hata chuo. Na kwa kuwa unakuwa hujaenda chuo, kinachotokea unapokuwa kule barabarani, unapopishana na mwenzio unakuwa hujui kama huyu ameenda chuo ama hajaenda chuo, utajikuta tu mara mnavaana, si ndio? Sasa nitoe rai kwetu sisi ambao tumepata fursa hii ya kwamba ni madereva makini, kuwashawishi wenzetu pia wakasomee, wawe professional, ili hadhi ya udereva iwe hadhi kweli kweli. Madereva oye! Ndugu zangu, najua nimesema mengi, lakini imenipasa niseme hivi kwa sababu leo ni siku muhimu sana Kwa sababu ninyi ni sehemu kichocheo muhimu cha uchumi wa nchi hii. Pasipo dereva, ili taifa lolote duniani liendelee, lazima kuwe na usafiri na usafirishwaji, aidha watu ama mizigo ama namna yoyote ile. Unaweza ukawa dereva magari, unaweza ukawa rubani, unaweza ukawa nahodha wa meli, unaweza ukawa dereva sehemu yoyote. Lakini ili taifa lisonge mbele, lazima hizi shughuli zifanyike kila siku, maana ni za kila siku. Unatoka nyumbani, kazini, kazini, wapi, hata kama ni mkulima lazima usafirishe vitu vyako. Ndugu mwenyekiti, baada ya kusema haya maneno, sasa napenda kutangaza rasmi kuwa mkutano huu, na nimejulishwa ni mkutano wa 9 wa Chama cha Madereva Tanzania, umefunguliwa rasmi. Aidha, nawatakia mkutano mwema. Kwa lugha nyingine, umefunguliwa rasmi leo tarehe 20 na tarehe 20 na ngapi jamani? Ya mwezi 11 mwaka 2022 kwa mwaka huu. Napenda kutamka kwamba Mungu wangu wa mbinguni awabariki sana na asanteni sana.